Online TV.
Imebainika kuwa wabunge 19 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA walioapa bungeni baadaye kufukuzwa wanachama wa chama hicho bado hawajakata rufaa iliyokuwa inatakiwa ndani ya CHADEMA ili kuhalalisha ubunge wao kwa mujibu wa tamko la CHADEMA. Halima Mdee aliyekuwa mwenyekiti wa baraza la wanawake CHADEMA BAWACHA amesema yeye na wenzake 18 waliofukuzwa wanachama wa chama hicho baada ya kula kiapo cha ubunge wa viti maalum bila ridhaa ya chama bado wana muda kukata rufaa kupinga adhabu hiyo. Halima Mdee amesema hadi kufikia leo wana siku 17 zaidi za kukata rufaa baraza kuu la kupinga uamuzi wa kamati kuu ya chama hicho iliyowavua wanachama na nyadhifa zao zote. Mbali na Mdee, wengine ni Esther Bulaya, Esther Matiko, Agnesta Lambert, Grace Tendega, Salome Makamba, Jessica Kishoa, Nusrat Hanje, Tunza Malapo, Conchesta Rwamlaza pamoja na Nanjenjwa Kaboyoka, Hawa Mwaifunda, Stella Fiao, Anatropia Teonisti, Asia Muhammad, Sofia Mwakagenda, Cecilia Pareso na Felista Njau ambao walivuliwa wanachama na kamati kuu ilikuwa ni Novemba 26 baada ya kukiuka msimamo wa chama hicho. Disemba mosi, Mdee aliwaeleza wanahabari kuwa hawana mpango wa kuondoka ndani ya chama hicho na kwamba wana mpango wa kukata rufaa baraza kuu ili haki itendeke dhidi yao. Novemba 30 walipewa barua za uamuzi wa kuwafukuza wanachama na hivyo kuwa na fursa ya kukata rufaa, wakitakiwa kufanya hivyo ndani ya siku 30 tangu kupokea barua hiyo. We have 30 days, tuna siku 30 tulizopewa kwa ajili ya kukata rufaa. Sasa nashangaa hapa haya yanayoendelea hapa katikati, deadline ni Disemba mwishoni. Tunapeleka rufaa zetu kwa sababu bado tunakipenda CHADEMA. Watu wasitulazimishe tukate rufaa leo au juzi, bado siku zipo, anasema Mdee. Katika rufaa hiyo, Mdee na wenzake wataeleza namna walivyokwenda kuapa wakati chama chao kikilumbana na Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kuhusu aliyewatuma mtu aliyepeleka majina katika tume hiyo. Wakati hayo yakijiri, CHADEMA kilitangaza kuanza kutumia nguvu ya mahakama kupinga mchakato wa uteuzi wa wabunge hao 19 na mtu aliyesaini fomu zao kwa nafasi ya katibu mkuu. Hata hivyo, kwa nyakati tofauti, spika wa bunge alisisitiza Mdee na wenzake ni wabunge halali na watekeleze majukumu yao ya kibunge popote walipo. Kupitia kwa John Mrema ambaye ni mkurugenzi wa mambo ya nje wa CHADEMA, alifunguka mengi na kuainisha wazi kwamba mpaka tunavyozungumza hawajapokea barua yoyote ama rufaa yoyote kutoka kwa Halima Mdee na wenzake. Lakini vile vile akamgusia kidogo ishu ya jina la katibu mkuu lilopelekwa lililoonyesha kwamba amesaini fomu zinazowafanya Halima Mdee kuteuliwa na chama na mambo mengine mengi aliyozungumza. Tumpe nafasi tumsikilize.
Ya kwanza niseme kwamba swala la waliokuwa wanachama wetu 19, nasema waliokuwa kwa sababu sisi tumeshawafukuza. Mpira huko kwao, wao ndio walisema kwamba wanakata rufaa, wataenda kukata rufaa. Kwa hiyo mpaka sasa chama kinasubiri, kwa sababu katiba yetu imewapa fursa ya kukata rufaa na wana haki ya kukata rufaa ndani ya siku 30 tangu siku ya uamuzi. Uamuzi ulifanyika tarehe 27, wakajulishwa rasmi kwa maandishi tarehe 29 kuhusu uamuzi wa kamati kuu kwa barua, na walikiri kupokea barua zote hizo. Kwa hiyo mpaka tarehe 27 mwezi huu wa Disemba ndio utakuwa mwisho wa wao kuweza kukata rufaa. Kwa hiyo kwa sasa hawajaleta rufaa hata mmoja. Tunasubiri, inawezekana labda wanaandaa rufaa zao, inawezekana wana michakato ya kuandaa rufaa zao, hatujui. Kwa hiyo swala la rufaa mpaka sasa liko hivyo. Na sisi kama chama tulishamalizana nao mpaka hapo watakapo ama wakate rufaa au watumie kifungu kingine cha katiba, kwa sababu katiba yetu imewapa nafasi, kanuni ya 6.55 ambayo inawapa haki. Inasema mwanachama aliyefukuzwa na ngazi hiyo anaweza akaomba kwa maandishi kurejea kupitia ngazi iliyomfukuza, akieleza sababu za kutaka kurejea.
Kwa hiyo wanaweza wakaamua wasipite ruti ya katiba, ya ruti ya rufaa, wakatumia kanuni kifungu cha 6.5.5, wakaomba kwa maandishi kamati kuu iliyowafukuza iwarejeshe, lakini wataeleza sababu na hatimaye kama maombi yake yatachunguzwa kwenye ngazi hiyo na kutolewa maamuzi na vikao vya ngazi inayofuata. Kwa kamati kuu itachunguza hayo maombi, walishirikije, labda itataka kuwahoji na vinginevyo. Kwa hiyo wana mlango mwingine wa kifungu cha 6.5.5 cha kuomba kwa maandishi kurejea bila kufuata mlolongo wa rufaa. Kufuata mlolongo wa rufaa ni haki yao, lakini pia kifungu cha 6.5.5 kinawapa mlango mwingine wa kuiomba kamati kuu kwa maandishi. Kwa hiyo kama kweli wanasema bado wanapenda chama. Swala la pili kuhusu kwamba tulisema kamati kuu iliazimia kwamba wanasheria wetu waende mahakamani. Ni kweli. Na tunachokwenda mahakamani sio kuhusu waliokuwa wanachama 19. Kinachotupeleka mahakamani, tunachunguza jinai iliyofanyika, kwa sababu katibu mkuu wa chama hakuwasilisha barua yenye orodha ya majina kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Hakujaza fomu namba 8D kwa mujibu wa sheria ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hiyo tumeshaiandikia Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Katibu mkuu aliwaandikia barua tangu tarehe 26, wakaipokea tarehe 29, akiwaomba Tume ya Taifa ya Uchaguzi wamletee nakala ya iliyopeleka barua iliyopeleka orodha ya hayo majina tume inasema yametoka Chadema, lakini vile vile nakala ya fomu namba 8D ya nani alisaini kipengele cha C kinachotaka katibu mkuu wa chama cha siasa athibitishe uteuzi wa hao watu. Kwa mpaka leo tume hawajajibu barua yetu, hawajaleta majibu, lakini ilikuwa sehemu mojawapo muhimu ili sasa tuweze kufungua jalada la uchunguzi kuhusu hiyo jinai ambayo iko kwenye eneo hilo. Lakini vile vile mlango mwingine wa kwenda mahakamani ni pamoja na kuangalia katiba. Ibara ya 68 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema mbunge hataweza kutekeleza majukumu yake mpaka atakapokula kiapo mbele ya bunge. Kwa Kiingereza wamesema before the National Assembly, maana yake ni mbele ya bunge, sio kwenye ukumbi mwingine, sio kwenye maturubai, sio mahali pengine popote. Kwa hiyo tunaweza tukafungua shauri Mahakama Kuu kutaka tafsiri. Je, kiapo ambacho Spika Ndugai alifanya pale nje kiko halali kwa mujibu wa katiba yetu? Yeye spika anasema walibadilisha kanuni za bunge wakaruhusu spika kuapisha popote. Kanuni za bunge haziwezi kamwe zikawa juu ya katiba, kwa sababu kanuni ni zao la katiba. Katiba ibara ya 68 iko very clear, inaeleza wabunge wataapishwa wapi, na tafsiri ya bunge iko kwenye tafsiri kwamba bunge ni nini. Kwa hiyo wanasheria wanaendelea kufanyia kazi maeneo hayo ili kuona wafungue kesi za aina gani kwenye swala hilo.